Ndoa nyingi
Mm.
zipo kwa sababu ya watoto.
Yeah.
Yaani watoto kuna muda wanafanya ndoa nyingi tunazoziona
Mm.
Ziendelee kudumu.
ziendelee kuwepo. Ndoa ni jambo jema, ni jambo takatifu kutokana na imani yetu ya dini,
Yeah.
Mm.
lakini inahitaji uvumilivu na ustahimilivu wa hali ya juu sana.
Yeah.
Yaani zile 4R Mheshimiwa Rais Dr. Samia alikuwa anazihubiri tangu ameanza kuiongoza nchi yetu. Kuna namna unapaswa kuzichukua na kuzicustomize kidogo kwenye ndoa kuweza kukufanya wewe uendelee kuwepo pale, kwa sababu bila kukubali kusikilizana, kuvumiliana, ndoa ni mtihani kuliko ule unaofanywa NECTA.
Ukaziweka kwenye ndoa. Na shida inakuwa ni nini, Oscar?
Nadhani
Mm.
mapenzi ni kitu cha kuisha.
Ya huwa yanaisha.
Okay.
So if you ask me, kinachosababisha ndoa nyingi kuyumba, kuvunjika, mapenzi ni kitu cha kuisha. Sasa na tamaduni za kwetu na imani zetu za dini zinataka ndoa liwe jambo la milele, kwa sababu hili ni jambo la heri, jambo linalompendeza Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kumbuka msingi wa hii ndoa ni mapenzi.
Mm.
So kwangu mimi mapenzi ni kitu cha kwisha.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.